Mambo watu wanajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025, kuchagua madiwani, wa bunge pamoja na ngazi ya urais. Rais ni mmoja tu, lakini wabunge ni wengi, madiwani ni wengi, ila anakuwa mmoja kwenye kata kwa diwani na mbunge anakuwa mmoja kwenye jimbo, lakini wanaogombea ni wengi. Anko G, bwana, nimeanza na hizo kauli kwamba mambo ya ubunge sijui diwani na urais kwa sababu tuko ukingoni, bunge litaenda kuvunjwa na baraza la madiwani litavunjwa na pia tunaona baraza la mawaziri pia litavunjwa.
Baraza la madiwani.
Ina maana kila mtu anaenda ni muda sasa wa kwenda kujitafuta huko huko, yani alichokipanda ndo anaenda kukivuna sasa, kwa wale ambao wako madarakani, lakini kwa wale ambao hawajawekwa madarakani wao wanaenda kupanda na wanasubiria kuvuna. Kuna ambao wanaenda kuvuna walichokipanda, lakini kuna ambao wanataka kwenda kupanda na kusubiria mavuno. Sasa kama mtu alikuwa amepanda magugu alafu anategemea aje avune mahindi au ngano, hiyo itakula kwake.
Avune ngano.
Umeona? Unachokipanda unachokivuna. Sasa kuna baadhi ya viongozi au mashabiki wa viongozi au wapambe wa viongozi wamekuwa na kauli ambazo kidogo sio nzuri au mitazamo ambayo kidogo inaonekana kama wanahisi wana hatimiliki ya sehemu fulani au wao ndio wanafaa zaidi kuongoza eneo fulani. Mtu hataki atokee mpinzani aje kugombea, yaani hata kama ni chama kimoja, akitokea mwingine akitaka akiwa anaonyesha au anamsema fulani yuko vizuri, hataki kugombea yule na fulani, huyu adui huyu mbaya, usiwe, yaani anataka yule yule fulani. Unazungumziaje?
Napenda kutumia kauli moja kwamba siasa sio vita. Kuwa na mpinzani sio uadui. Unajua, tafsiri nyingine ya mpinzani ni mtu anayekuelekeza njia, nikiwa namaanisha kwamba anapotokea mtu anapinga unachokifanya wewe, manake yeye ana mbadala wa kufanya kile unachokifanya kwa kukiongeza zaidi. Sasa mimi nasikitishwa sana na wapambe ambao kwa lugha nyingine tunaita machawa. Kuna baadhi ya machawa ambao wanatumia nguvu kubwa sana kwa kutembea mtaani, kwa kutumia mitandao ya kijamii, hata muda mwingine kwa kutumia lugha zisizofaa, lugha za matusi kwa watu wengine wanaodhani kuwa sasa wanakwenda kugombea nafasi za wale ambao wanawapamba, lakini wanasahau kuwa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Tunapozungumza nchi ya kidemokrasia, tunatarajia mtu ndani ya chama chake cha kisiasa awe na mpinzani au wapinzani. Kwanza sio mpinzani, wapinzani wengi. Kwa hiyo tunapomaanisha, unajua mfano, yani kuna kitu kimoja Tanzania ambacho mpaka leo watu hawakielewi, anaweza nikasema au wanakipuuza.
Au wanakielewa
Unajua leo ukisema wapinzani, mtu anakimbilia Chadema, ACT Wazalendo na vyama vingine, TLP, Chauma huko. Lakini Mwafrika leo hii mwana Chadema, CCM ni mpinzani wake. Yaani Chadema wanawaita CCM wapinzani, lakini kwa wakati huo huo Chadema wanaweza kuwaita ACT Wazalendo ni wapinzani, kwa sababu wanachokipigania ni kitu kimoja. Inamaanisha kwamba huyu sera zake zikiwa nzuri na akakubalika kwa watu, inamaanisha anaweza akashika nchi. Huyu akishika nchi, vyama vingine ataviita vya upinzani. Na mfano ikitokea CCM ikatoka madarakani na chenye kitaitwa ni chama cha upinzani, maanake chama tawala ni kile chama kilichokuwepo wapi? Madarakani. Na hii imezoeleka hivi kwa kusema CCM ni chama tawala kwa sababu tangu mtu amezaliwa ameikuta CCM iko madarakani na mpaka leo ni mkubwa, ana familia yake, anaikuta CCM ni chama tawala. Kwa hiyo kumbadilisha mawazo yake na kumwambia kwamba CCM kinaweza kikawa chama cha upinzani, hawezi kukuelewa kwa sababu hajawahi kuona chama hicho kikiwa kwenye upinzani. Lakini kwa wenzetu, nchi ambazo tayari vyama vilivyotawala Ya kutoka kwenye ukoloni vilishatolewa madarakani tayari, vile vyama pengine vilikufa au vilibadilika na kuwa vyama vya upinzani. Kwa tunapozungumzia kipindi tunachokielekea kuona watu wanatumia nguvu kubwa na kuhitaji watu wengine wasigombee, aidha ni ndani ya CCM ama nje ya CCM, hawa watu nawaita washamba wa siasa, kwa sababu siasa ni hoja, siasa sio vita, siasa ni hoja. Ninapokuwa naamini wewe wakati pia umesoma, umepitia siasa za chuoni, unaona ni kwamba tayari unapokuwa uko upande wa mtu mwingine haimaanishi uzuie watu wengine kugombea. Inamaanisha kwamba wewe msapoti mtu wako, mpe mawazo, mpe mbinu za kushindana na watu wengine kisera, ili naye aweze kufanya nini? Kushinda. Ina maana kama ukitumia nguvu kubwa kuzuia, inaweza ikaleta pigo kubwa kwa yule mtu unayemtetea, kwa sababu wewe utakuwa bize kuzuia watu wengine wasigombee
Na utakuwa chanzo cha kumwangusha.
cha kumwangusha, na utatumia nguvu kubwa kumlinda wale wasigombee, na wakati kuzuia wengine wasigombee ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu katiba imeweka wazi kwamba mtu yeyote yuko huru kugombea, ili mradi ana vigezo ambavyo vimetajwa. Na uje kuangalia nafasi za kisiasa za kugombea nyingi zina vigezo vidogo sana ambavyo kila mtu ana haki ya kugombea. Yaani ni watu wachache sana ambao hawana haki ya kugombea, kwa sababu ukizungumza swala la kusoma na kuandika, Watanzania asilimia kubwa wanajua kusoma na kuandika. Unapozungumzia wewe Mtanzania, tayari amezaliwa ni Mtanzania, ana vyeti vya kuzaliwa, ana NIDA, ana viambatanishi vyote vinavyoonyesha kwamba ni raia wa Tanzania. Sasa unaposema twende na fulani ila fulani asigombee, ni ushamba wa kisiasa. Kwa hiyo siasa za demokrasia zinaruhusu mtu agombee ili mradi awe na sifa za kugombea. Kama hajui kusoma na kuandika, hafai. Kama ni mzamiaji, sio Mtanzania, hafai kugombea.
Pia kama ana kesi zile za uhujumu, kesi za jinai alishawahi kuwa nazo au kufungwa kabla, kesi hizo pia naye zinafahamika.
Kama kesi za jinai, kesi za jinai, taratibu zinajulikana. Lakini kama mtu hizi zote ambazo ni vizuizi vya kumfanya asigombee, kama hana tuhuma hizo ama hayupo kwenye sijui nisemeje, hayupo kwenye watu wa sifa hizo, kwa nini mzuie kugombea?
Na angojii kingine hapo, na unakuta mtu ana au baadhi ya watu wanaowatetea labda viongozi walioko hapo mamlakani, yaani akisikia tetesi fulani anataka kugombea, yaani inamuuma na anatamani chochote yani kitokee, yani yule mtu asigombee au aka hivi, yani anakuwa kama adui kwake na anatamani watu wasio wanamuongelea vizuri. Na hapo hapo ukiangalia labda mtu anayemtetea tayari yuko madarakani na tayari ameshafanya ya kuyafanya, haijalishi kayafanyaje. Wakati huo kumbe kinachomlinda ni kile ambacho alichowafanyia wananchi. Kwa nini anaweza kujalia kuona kwamba huyu anaweza asipite, akija fulani kugombea au pale akija asije kugombea, wanatumia nguvu kubwa kusema sasa hivi sio fulani, tunaenda na huyu huyu, tunaenda na huyu, wakati alikuwepo.
Ni sahihi.
Hata mkinyamaza kama amevaa vizuri wananchi kwa nini muendelee kutumia nguvu kubwa wakati tayari huyu ni mtu anamnadi mwenyewe? Kwa nini mtumie nguvu kumnadi?
Ndiyo.
Yaani mtu ukishakuwa msafi mwenyewe hamna ambaye anaweza kuja kukusafisha. Lakini ukiwa mchafu, ninachoamini mimi, ukiwa mchafu ndio nguvu kubwa inatumika kukusafisha. Kwa nini tunatumia nguvu kubwa kuona mtu aonekane msafi wakati
Sisi ni Waswahili na wahenga walisema kwamba kizuri chajiuza ila kibaya chajitembeza. Ni kauli ambayo inaweza ikawa ni imezoeleka, tumeizoea, lakini kiuhalisia sio mara ya kwanza mimi kusema kwamba mtu aliyeko madarakani atarudishwa na kazi alizozifanya. Ina maana kama atatumia nguvu kubwa kurudi, manake akubaliki. Sisemi kwamba namtaja mtu, hapana, ila hiyo ni nature kwamba kama mtu unawafaa watu hawahitaji kutumia nguvu kukurudisha. Nikurudishe miaka ya nyuma kidogo, kwenye 2014 kurudi nyuma. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa ni hayati kwa sasa, Deo Philip Njombe, sijui kama namkumbuka vizuri.
Naam, namkumbuka.
Ukiangalia kwenye ramani ya siasa katika jimbo lake la Ludewa kama sikosei, ni kwamba ilifika hatua hata watu wa vyama vya upinzani walisema hatuhitaji kuweka mtu wa kumpinga, Tutamchagua yeye kwa sababu anatimiza matakwa yetu. Sio, umeelewa? Alikuwa mwana CCM, lakini watu wa Chadema, watu wa vyama vingine vya upinzani walisema kwenye jimbo letu tunamhitaji Deo, na kweli tulimuona Deo akiwa na sifa za wanaludewa kumuhitaji, na ndio maana hata baada ya kutoweka kwa Deo mpaka leo Ludewa ni jimbo ambalo limebaki lina hengi. Wanatamani wampate Deo mwingine, lakini wakuvaa viatu vya Deo hajawahi kupatikana. Na leo hii nikikwambia kwamba vyama vya upinzani vinahitaji kuweka mtu wa upinzani, yaani kwa maana ya vyama vya nje na CCM kuweka mgombea. Sasa hivi wanatamani kuweka, ni kitu cha kawaida, lakini kipindi cha nyuma Deo yupo, ukiwaambia tumwekee upinzani, anasema hapana, sisi anatutosha. Kwa hiyo hicho kuwa kinamfanya abebwe ilikuwa ni kazi anazozifanya katika jimbo lake, lakini mwisho wa siku leo hawako naye. Sasa tukirudi kwenye majimbo mengine, ukiona mtu anatumia nguvu kubwa sana ili aweze kurudi kwenye nafasi yake, maana yake ni dhahiri huyu mtu hakufanya yale aliyostahili kuwafanyia wanajimbo wake. Na leo hii tukiangalia mfano ni jimbo kama sikosei Sengerema vijijini sama kwa Msukuma, kwa Joseph Msukuma kwenye jimbo lake, kuja kuangalia ni miongoni mwa wabunge katika bunge la sasa ambao hatotumia nguvu kubwa sana kuweza kurudi kwenye kugombea nafasi yake kutokana na mambo ambayo tayari amefanya nini, ameyafanya. Yaani utasikia amewafanyia hiki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Unajua kuna vitu vinavyotimizwa. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nakitamani, sijui kwa mtazamaji yeye kama nakitamani, ila mimi nakitamani. Kuna kitu kinaitwa ilani ya chama. Yaani kila chama kinapoenda kwenye uchaguzi kinakuwa kina ilani yake, kwamba CCM wameandaa ilani katika mwaka 2026 kwenda mpaka 2030 watafanya 1, 2, 3. Sawa. Mimi nilikuwa natamani Watanzania wawe na uelewa wa ile ilani. Sawa. Kwamba serikali wakati inatuomba ridhaa tuipigie kura ingie madarakani, walituambia watatufanyia 1, 2, 3. Miezi imekatika, miaka imekatika, haijafanya. Tunahitaji kudai. Basi zile ile ilani ipigwe kopi, ipelekwe kwa wananchi wote. Yaani kama tuseme wilaya ya Ngara
Wewe cha kwenda kuchukulia zile kwamba zinatoka kule kule kiliahidiwa hiki hakifanywi, hiki hakifanywi.
zinatoka bure, tunasoma uelewe kiliahidiwa hiki na hiki, hiki hakijafanya. Unajua utekelezaji wa ilani ya chama chochote kinachokuwa madarakani ni kwamba ni tayari chama kinahitajika kutekeleza, sio ombi. Yaani Watanzania barabara ya Kabanga Ibuga mpaka Juruligwa ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuashumu kimeshinda hapo. Chama cha Mapinduzi kimeshinda barabara kuanzia Kabanga kwenda Ibuga kwenda Juruligwa kuunganisha kwenda mpaka Mbuba mpaka Rulenge, inatakiwa iwe na kiwango cha lami baada ya kuanzia mwaka fulani hadi mwaka fulani. Watanzania wote na wakazi wote wa vijiji hivyo wana hiyo ilani imeshaelekeza kwamba hicho vitu, hiyo miundombinu inatakiwa ifanye ni itengenezwe. Ina maana itakuwa ni rahisi wananchi kuwa na uelewa kwamba tuliahidiwa, hatujapewa. Kama hatuwezi kufanyia kitu kama hichi, watu wengi hawaelewi ilani, kwa sababu mtu anaweza kuwa yuko madarakani akatekeleza ilani, lakini anakuja kuambia wananchi ametekeleza yeye, amefanya yeye, na ilikuwa ni mpango wa chama kilichoko madarakani kutimiza kile kitu. Kwa hiyo otherwise natakiwa kiongozi huyo atoke na kusema nimewaletea kitu ambacho kimetoka kwenye mfuko wake, au atuletee kitu alichokiomba kifanyike kwenye eneo lake ambacho kiko nje ya ilani ya chama.
Au kushawishi, ndio hiyo kwenye kushawishi wafadhili, wawekezaji
chama chake, ameshawishi yeye, ameshawishi yeye. Lakini unapokuja kutuletea kwamba nimewaletea maji, na wakati maji yaliyoletwa yapo kwenye ilani ya chama ambacho kimekufanya wewe uchaguliwe, hii ni nonsense. Na Watanzania wengi hawaelewi mambo ya ilani. Wanachojua wakiona mradi wanajua fulani ndo ameleta, diwani ameleta, mbunge ameleta. Vipi? Kwa nini tusihoji kwamba je, hiki tunachosema diwani ameleta, mbunge ameleta, je, kipo kwenye ilani ya chama cha huyo kiongozi?
na
Kama kipo, hajatuletea.
lakini pia mji hata kikiwa kimeshaletwa kuna usimamizi gani?
Na kwenye usimamizi pia kuna tatizo.
Kwa sababu issue sio kuletwa, maana mbona miradi mingi ipo sehemu hii, mfano hapa kwa wilayani Ilala kuna baadhi ya maeneo, kuna miradi mikubwa imeletwa, miradi ya maji, sijui miradi ya miradi mbalimbali, unakuta bado watu wana ule mradi unaweza kuwa umetumia gharama kubwa sana, pesa nyingi sana za Kitanzania na kodi za wananchi zimetumika pale, lakini mwisho wa siku ukiangalia ule mradi hautoi huduma, yaani ile huduma iliyo sahihi, lakini
Haitoi huduma iliyostahili, inayostahili, kwa sababu unakuta mfano nadhani tulienda wote Kakonko, ni kwamba kule Kakonko baada ya kufika, na ndio maana nilipotoka ile story ya yule mkurugenzi wa RUWASA kuhusika kwenye rushwa, nilikutumia nikakuuliza umeiona hiyo? Tuliona mradi huu ni mkubwa, na bado kwa asilimia kubwa unakuta ni mradi kwamba kama ni kupeleka maji kwenye vijiji husika, ule mradi ulikuwa umejitahidi, na tukasema kweli hawa wamejitahidi kufanya. Changamoto iliyopo ni kwamba kuna miradi mingi ambayo inakuja, ikishakuja inatekelezwa, kutekelezwa unakuta unaishia mradi katika eneo lile ambapo umeanzia, lakini kuusambaza ufike kwa wananchi wote ambapo ilitakiwa kufika haufiki. Alafu bado wanasema tumeleta, na halikuwa. Unakuta labda kama ni mradi wa maji umetengenezwa labda kwenye kijiji fulani, lakini malengo ilikuwa kufika kwenye kata nzima ama vijiji vya kata nzima ama mitaa ya kata nzima, lakini unakuta kama ni mitaa au kama ni vijiji, ni vijiji viwili vitatu vimepata ule mradi, alafu vijiji vingine vimebaki vinasubiria. Lakini katika taarifa, katika mikutano inatangazwa kuwa tayari mradi umefanya nini, umekamilika. Hii nayo ni changamoto kwamba miradi kutokana na ilani ya chama kinachokuwa madarakani inaletwa mpaka yani tuseme serikali kama serikali kwa sehemu kubwa huwa inajitahidi kwenye kupeleka fedha kwenye miradi ile inayohitajika kutengenezwa, lakini wanaokwamisha ni watendaji ambao wanatakiwa kusimamia ile miradi na zile fedha zinapotoka. Kwa changamoto inakuwa ni hapo. Serikali kuu unaweza kukuta inatoa pesa ya miradi ile, ila wasimamizi unakuta ndo hapo sasa unakuta wapigaji wanatokea na watu wengine hawana na mwingine akishaona kuna watu wamekula, mimi sijakula kwenye huu mradi, kwa sitaweza kuusimamia. Unakuta hapo ndo viongozi wanaanza kupoteana, fulani kara bwana, liwalo na liwe, mimi mradi sitaki kuhusika nao, na unakuta mwisho wa siku sasa miradi inaishia hewani hewani. Kwa miaka inasogea, shida bado ni ile ile. Kama ni barabara kilio ni kile kile, kama ni maji kilio ni kile kile, kama ni zahanati, kituo cha afya, mambo yanabaki yako pale pale.
Sawa, nikushukuru sana ndugu na mtazamaji wa Simamia TV. Hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha mjadala na mada kama ulivyosikia, na mimi ni Mwafi. Nikukumbushe pia unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwa kuandika sehemu ya comments hapo chini kabisa video yako, ukacomment hapo ukatuambia na wewe unazungumziaje. Lakini pia usisite kama una biashara yako au na wewe ni mkulima, shamba lako shapanda hapo na bidhaa zako unataka kutangaza soko, tutafute Simamia TV. Lakini pia kwa wale kuna watu wanasema kuna neno nimelipata hapa Ngara huko, watu wanaitana wasaka udiwani, sijui ubunge.
Na wasaka udiwani, wasaka ubunge.
Bwana, huu ndio muda wenu kujua wasaka udiwani na wasaka ubunge. Maana bunge likishavunjwa au tayari kipenga kikipigwa, hata aliyeko madarakani haijalishi ni mbunge au diwani, naye anakuwa ni msaka, naye anakuwa ni msaka udiwani, naye anasaka ubunge. Kwa yote Tunawakaribisha, milango iko wazi, muhimu tu tafute mapema, maana mambo ni mengi, muda ni mchache, ratiba ni nyingi za kazi. Kwa hiyo usije ukatukumbusha, kwa sababu tunakuwa na ratiba nyingi za kufanya na kuhakikisha pia tunapata kuhabarisha wananchi wa Tanzania, lakini na wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi kwa Afrika nilikuwa na mchambuzi ya Mbuji. Asante.